Kuna kijana mmoja alikamatwa kwa wizi wa betri ya gari, akawa amepelekwa kituo cha polisi Uganda. Akiwa kituoni pale, kama baada ya masaa 3 akaanza kujisikia vibaya, hapo akapelekwa hospitali.
Mhm.
Kupelekwa hospitali ilikuwa ni usiku wa saa 3. Kesho yake asubuhi kwenye saa 3 akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo ile jamii nzima wakaamini kwamba polisi wamehusika kwenye kifo cha kijana wao. Kwa hiyo sasa juzi siku ya kuzika, jana hiyo walikuwa wanazika, wale hawakuridhia, wakasema sababu iliyotolewa kwamba ni ugonjwa sio sababu sahihi, ni kwamba ni polisi walimpiga wakachangia kifo chake.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakachukua huo mwili sasa wakapeleka kituo cha polisi, na kuzingatia kwamba mwili ule ulikuwa ndani ya gereza, hatuwezi kupeleka kituo cha polisi, na sisi tukauchukua tukaurudisha mochwari ili tuweze kukaa na kusettle hiyo dispute ili tujue ni namna gani ya kushughulikia hilo swala. Kwa hiyo wao kwa zile hasira wakaamua kwenda kubomoa kituo na kuchoma moto. Hatuwezi kusema kwamba polisi wameshiriki, na ni ngumu sana kumtuhumu kwamba huyu mtu ndiye aliyeshiriki kufanya kitu fulani kama hujafanya uchunguzi ukajiridhisha.